Msikilizaji, tunasonga na simulizi yetu ya Ndoa ya Mafia na hii ni sehemu ya tatu. Lakini kwanza tukumbushane tulipoishia katika sehemu ya pili, twende sambamba. Nafanya kile ambacho mume anatakiwa afanye. Wewe umejinadi kule chini kwamba mimi ni mume wako. Kwa hiyo tulia nikufanyie kile ambacho unastahili kufanya kama mume wako. Salim alimjibu kwa taratibu akishusha nguo ya Sauram chini. Basi tuendelee na sehemu ya tatu, msikilizaji. Sauram hakuelewa afanye nini, ila alijikuta akianza kulia akiwa haelewi wapi aanzie na wapi aishie. Maana hana hata jibu la kumfanya Salim aache kutenda alichokuwa amekidhamiria. Salim baada ya kumshushia gauni Sauram, aliambulia kuona mgongo wake tu, maana gauni ilifika kiunoni ikashindwa kupita baada ya kuzuiliwa na shepu ambayo ilijichonga kwenye mwili wa Sauram. Na nywele alizokuwa amezibana, Salim alizifungua na kusababisha zijimwage kwenye mgongo wa mrembo wetu. Huku Sauram alimkumbatia Salim kwa nguvu kweli kweli ili tu asije akaona matiti yake ambayo hayakuvalishwa brezia. Salim alihisi ni utani. Alijikuta akipata msisimko wa ghafla baada ya kukumbatiwa na Sauram. Alijiuliza ni vipi imekuwa ghafla. Akahisi ovyo, yani kama mwili wake unashindwa kustahimili joto la mrembo. Haraka akajikuta anapagawa na kumsukuma Sauram kitandani. Kisha yeye akageuka pembeni. Hakuweza kabisa kumuona Sauram, na Sauram haraka alichukua mtandio wake akajistiri. Nitaka kufanya nini mimi? Mzamzaa utumbua usaa. Salim aliongea kisha akaondoka zake kuelekea chumbani kwake. Huku alijikuta akiukumbuka mgongo wa Sauram na unywele wake ulivyokuwa umefunguka. Akageukia upande mwingine na ghafla taswira ya kukumbatiwa kwa hofu ikamjia na kumsababishia hisia za ajabu. Sauram chumbani kwake alikuwa akiwalaani wenzake kwa kumwacha hapo. Haiwezekani waondoke kimya na wasimueleze sababu wakati alikuwa sambamba nao. Alijiuliza kama anafaa kumwamini Salim na kumueleza kuwa alikuwa akitumika tu. Ila alipiga moyo konde na kuvumilia akiwa na imani siku akitoka tu kwenye hiyo nyumba basi akiwaona atawahoji vizuri. Basi Salim aliinuka kitandani akavaa mavazi tofauti na aliyokuwa amevaa, kisha akatoka kwenda kupitia njia nyingine kabisa tofauti na ambayo alimuonesha Sauram. Ni ndani ya dakika chache alitokea katika pori ambapo kulikuwa na jengo moja refu kwenda juu. Huko alikutana na Moses akaongozana naye mpaka juu. Moses akaambiwa abaki nje na akatii. Humo ndani ya jengo hilo Salim alikuwa akipanda ngazi moja baada ya nyingine hadi alipofika kileleni. Huko kulikuwa na chumba kimoja chenye uwazi mkubwa sana. Alikuwa kakaa mwanaume mmoja ambaye alivalia kofia nyeusi na hakuweza kuonesha sura yake. Zaidi alikuwa akivuta sigara. Basi alitoa faili moja kwenye briefcase na kumkabidhi Salim. Alimkabidhi mkononi kisha akamwambia, hakikisha ufanye makosa. Mamlaka ya juu yanakuamini. Salim alipokea na kumwambia kwa ustaarabu, na iwe hivyo siku zote. Wajue kuwa Salim hajawahi kukosea, huwa analenga kwenye target. Kisha mwanaume yule alianza kuteremka taratibu kwenye ngazi huku Salim akiwa kabakia. Mwanaume yule alipofika nje alimuona Moses na kumwambia, hakikisha mnakuwa sambamba, wakuu wanawaamini, ndio maana mkapewa hili jukumu. Moses alitikia kwa kichwa kuashiria kwamba hakuna kitakachoharibika. Haikuchukua muda baada ya yule mwanaume kuondoka, Salim alitoka nje na kukutana na Moses. Baada ya dakika kadhaa tayari kila mmoja alikuwa kwenye chumba chake. Salim aliwasha taa chumbani kwake, japo taa inawaka ila mwanga ni hafifu sana. Alifungua faili lile na kukutana na plain paper, yani karatasi isiyokuwa na maandishi yoyote. Haraka alichukua kibatari na kuwasha moto. Akawa anapitisha karatasi moja baada ya nyingine karibu na moto. Hapo kwa mbali maandishi yakaanza kuonekana, na baada ya dakika kadhaa tayari karatasi zote zilionyesha maandishi. Okay. Sio kazi ngumu sana ila itakuwa na changamoto. Nafaa kuwa makini na kazi yangu. Alisogea karibu na tuzo zake, akaishika moja, ikazunguka na kufanya ile shelf yenye tuzo kuinuka na kuingia kwenye chumba cha mashine za kuprint. Yaani utasema huko ni internet cafe, maana vitu vyote vilikuwa humo ndani. Salim alifanya mchakato wa kuziweka hizo taarifa kwenye moja ya kompyuta yake, kisha akamtumia Moses. Moses ambaye alikuwa chumbani kwake akisubiri atumiwe taarifa kwenye laptop yake, alifungua na kuanza kazi muda huo huo. Salim hakuweza kulala, alikuwa akiwasiliana na Moses usiku kucha na mwisho alikamilisha kazi usiku huo huo. Hadi kuna pambazuka, Moses alikuwa kachoka, maana kichwa bila usingizi hakifanyi chochote. Kwa hiyo alihitaji kulala kidogo. Upande wa Salim mambo yalikuwa ni yale yale.
Ni mapambazuko, kila mmoja aliamka na mishemishe zake, huku Sauram aliwaandaa wadogo zake ambao walikuwa wakijiandaa kwenda shule. Aliwapeleka hadi kwenye gari na kuwaacha, na baada ya kuwaaga alirejea ndani, ila sebleni aligongana na anti yake. Anti, shikamoo. Oh my God. Hivi kweli bado hizi salamu zinatumikaga nchini? Sijakuelewa. Sijaelewa maana yako anti. Huwezi kusema hello, mambo, hi au hata morning. Kazi kuzeeshana tu. Anti alimjibu namna hiyo kisha akampita Sauram, hakujali zaidi. Alijongea hadi chumbani kwake, huku akajikalia akiwa hana kazi ya kufanya. Akatamani hata angekuwa na simu ampigie rafiki yake Vera, kidogo hata ongee naye au hata aingie online. Ila maisha yanamfanya abaki mpweke. Akiwa chumbani kwake alikuja kijana mmoja anaitwa Mike. Alimgongea mlango. Taratibu Sauram alisogea na kufungua mlango. Madam, unaitwa huku chini na bosi. Sawa, anakuja. Mike aliondoka baada ya kujibiwa. Huku Sau alitokea chumbani na kutembea hadi kwenye korido ambayo inatenganisha vyumba tofauti tofauti. Akiwa bado hajaanza kushuka ngazi kwenda chini, aliwaona mabinti watatu kama yeye wakiwa wamevalia sare. Aliteremka mdogo mdogo huku akiwa haelewi hao mabinti watakuwa wamefuata nini pale. Ila alipokuwa akiteremka alimtambua binti mmoja kama aliwahi kumuona mahali. Alijikuta akihamisha akili zake kwa binti huyo, akasahau kama yupo anateremka ngazi. Ghafla aliteleza na kwenda chini, ikamfanya kila mmoja ageuke, huku mabinti wote watatu pamoja na anti walianza kumcheka polepole. Salim alimkimbilia na kumpa mkono ainuke, akionyesha zaidi kujali kuhusu yeye. Upo sawa kweli? Hujapata shida yoyote? Upo salama? Salim alikuwa akimhoji bila kumpa nafasi ya kujibu wala kujieleza. Sauram alijaribu kuinuka ila alishindwa, maana mguu wake ulimuuma sana, kuashiria kwamba aliteguka mguu. Ah, kumbe umenikumbuka eh? Sasa jiandae kupata cha mtema kuni. Aliongea binti mmoja kati ya wale watatu. Salim alimwangalia Sauram usoni aliyekuwa akiugulia maumivu taratibu. Salim alimshika mguu Sauram, akajua Salim atakuwa labda anataka kufanya nini, hivyo akawa anataka kumshika mkono. Ila Salim alikuwa haraka sana mikononi, aliweza kumrekebisha mguu kibabe. Namna hiyo Sauram alipiga kelele kwa maumivu, ila hapo mguu wake ulikuwa salama tayari. Boss lady mkubwa, unashindwa kuwa makini hata kwenye nyumba yako? Salim aliongea na kumuinua Sauram. Sauram alimfuata Salim hadi mbele ya wengine. Nyinyi ni watumishi wake wapya, hivyo cha kwanza kabisa mtapatiwa adhabu kabla ya majukumu kwa kosa kubwa mlilolifanya. Haiwezekani bosi wenu anapata shida badala ya kumsaidia mnamcheka. Salim aliongea akiwa serious, kila mmoja akashtuka. Hapana bosi, tusamee. Hatukujua kama yeye ndo boss lady, maana haonekani kwa sababu ni mdogo sana. Aliongea yule binti mwenye kisasi na Sauram. Kwa hiyo mimi ni mkubwa sana kwa anavyoonekana, si ndio? Hapana bosi, ila ni ngumu kumuona boss lady na kumtafsiri kuwa boss lady muda huo huo. Salim, bosi, achana na yote kwa sababu bado ni wageni, ila natumaini taratibu wataelewa mipaka yao na mengine mengi tu nimeshawaeleza. Anti aliongea hivyo. Kwa hiyo wewe ndio mwatafuta na sio Moses, si ndio? Salim alihoji. Hapana, sio mimi. Isipokuwa tu mmoja ndo nimemleta, huyu hapa. Anaitwa Sikujua. Binti huyu alinyenyekea kwa Salim na ndo binti ambaye alionekana kuwa na kisasi na Sauram. Sauram alimwangalia anti yake, ila anti akapandisha kichwa juu kuashiria kwamba mawazo yake ni sahihi, hata hajakosea. Mimi naitwa Salome. Bosi Moses kasema nitahusika na watoto. Ni binti mnene kidogo alafu mfupi na alionekana mchangamfu sana. Hivyo Sauram akajua kabisa huyu kidogo anafaa kuangalia watoto zake. Mimi naitwa Eliza. Nimeambiwa na Bosi Moses jukumu langu ni kufuatana na Boss Lady popote pale atakapokuwepo. Sauram alishtuka sana, ikabidi ageuke kumwangalia vema. Alikuwa ni binti mrembo mweusi ambaye ameumbika haswa, alafu ana mwanya na dimples kidogo. Sauram alipata wivu kuwa na mfanyakazi kama huyo. Kwani lazima niwe na mtu pembeni yangu? Mbona najiweza mwenyewe? Aliongea hivyo lakini Salim akamkata jicho. Bosi, mimi naitwa Sikujua. Bosi Moses pamoja na anti walinipendekeza nihusike na jikoni upande wa mapishi. Naomba unikubali bosi. Sikujua ni binti mrembo katika wote na ana kaumbo ka kichokozi na alikuwa akitabasamu tabasamu tu muda wote, yani kuonesha kwamba amefurahi kufanya kazi hapo. Ila Sauram alimwangalia sana. Wote mmepita, ila mzingatie heshima na majukumu yenu.
Sitahitaji kuona mke wangu akifanya chochote kile ili hali nyie mpo. Na akiwa na shida hakikisheni mnamsikiliza. Sawa bosi. Basi walijibu na Salim akamuita Mama Mary na kumwambia kwamba wape utaratibu kamili kuhusu nyumba hiyo na wahakikisha hawatavunja utaratibu wowote. Sawa bosi, kila kitu kitakwenda sawa. Mama Mary aliwachukua na kuanza kuwapa utaratibu, ila sikujua alimwangalia sana Sauram wakati akiondoka pale, huku akipika jambo lake kichwani. Hadi Sauram akashangaa huku akiwaza yake na kuona sasa kaletewa nyoka aishi naye ndani. Salim baada ya mambo hayo kuisha, aligeuza mgongo ili aende chumbani kwake kujiandaa aende kazini. Ila Sauram alimsitisha kwa kumuita Salim. Salim ilibidi ageuke huku akishangaa sura ya mkewe iliyokuwa imejaa upweke wa kufa malaika. Ilibidi arudi hadi aliposimama. Alimwangalia vyema ili aongee anachotaka kuongea, maana tayari keshapewa sikio. Nilikuwa naomba ukanunulie simu kama ukitoka na kwenda mjini. Nachoka kuwa mpweke muda wote, nipo chumbani tu peke yangu. Sasa hivi ushapata company, huhitaji simu, kwa hiyo tulia. Au unataka simu ili waombe msaada ndugu zako? Kwa sasa hawana msaada na wewe, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na walikubali kuchukua pesa na magari huku akikuweka wewe kama dhamana. Nini? Huo ni uongo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Sauram aliongea hivyo kwa kukataa. Mimi nitajuaje sasa? Maana sikutaka kukwambia. Ila kama huamini itabidi leo jioni nikuletee simu, afu watafute. Ukiwapata waulize kwa nini walikuacha. Salim alimuacha baada ya kuongea naye. Sauram hakutaka kuamini maneno ya Salim. Kwanza mtu mwenyewe muuaji. Kama ameweza kuua mtu ashindwe kudanganya uongo kama huo. Na kama nikipata nafasi ya kuondoka hapa na ndugu zangu, haki ya Mungu, yani naenda moja kwa moja polisi kukushtaki kuwa wewe ni muuaji. Tena ikiwezekana ukuchunguze kabisa. Unaweza kuwa jambazi kabisa wewe. Karibu sana katika himaya hii nzuri ya Boss Salim pamoja na Boss Lady. Ila sheria ya kwanza kabla sijawakabidhi faili la sheria za nyumba hii ni kwamba huna ruksa ya kuondoka katika hii nyumba kabla bosi hajaidhinisha kutoka kwako. Walimwangalia Mama Mary kwa mshangao, ikabidi waangaliane kisha watulie ili waendelee kusikiliza. Sheria ya pili, huruhusiwi sio tu kuondoka, yani hata kuvuka geti la nyumba hii katika hii nyumba. Ni kosa kubwa sana ambalo litamkasirisha bosi. Sio tu kumkasirisha, hata kukua anaweza kukua kabisa, kwa sababu hana utani. Anapoweka sheria zake na taratibu zake basi zifuate. Mbona kama unatutisha? Aliongea Salome. Mwenyewe, kwani ukipiga hata unyayo nje ya geti labda unaenda kununua vitunguu, ni kosa la jinai? Eliza pia alihoji. Humu ndani hakuna kitu ambacho utahitaji ukose. Kwanza sijamaliza sheria ya tatu. Ukishaingia kwenye nyumba hii, kama mfanyakazi huna nafasi ya kuomba likizo wala kuongea na simu kwa muda wa miaka 3. Nini? Hata kuongea na simu ni kosa la jinai? Yaani hata kutumia simu? Sikujua alioji kwa mshangao huku na wenzake wakishangaa. 4. Hauruhusiwi kumuuliza bosi kitu chochote bila kuruhusiwa na mkewe ambaye ni boss lady. Mpaka aidhinishe, haijalishi una shida kiasi gani au boss lady yupo sehemu gani, mpaka awepo. Hakuna aliyeacha kutoa macho huku akiangaliana na kuanza kutoa macho. Sheria ya tano na yenye mkazo. Haruhusiwi mtu au binadamu yeyote tofauti na bosi pamoja na mkewe kugusa. Yaani kugusa tu au kuweka hata unyayo kwenye chumba cha bosi. Yaani ni kosa kubwa sana. Ukiingia hata kwa bahati mbaya unaweza ukatoka maiti. Hapo msikilizaji, kila mmoja moyo wake ulimwenda mbio, maana sasa hakuna aliyetarajia kama kuna kanuni za namna hiyo. Japo mshahara wanaoenda kulipwa ni mkubwa, ila hiyo kufa wanayoambiwa kama adhabu zinatisha kwelikweli. Sheria nyingine pamoja na maelekezo yote kwenye hizo fomu nimewapatia. Atakayemaliza ahakikishe ana saini, kisha ananiletea mimi na maisha yaendelee. Ila kama ukiona huwezi unaacha kusaini, mimi nitajua hujakubaliana. Hivyo geti litakuwa wazi wewe kurudi ulipotoka, ila kabla hujavuka geti itarudi maiti yako nyumbani kwenu. Kila mmoja alianza kuvuta midomo yake, ila asikujua kimoyomoyo alikuwa hana hofu, ila alifanya vile kuwaonyesha wenzake kuwa anaogopa sana. Hawakuamini maana walikuwa wametishiwa amani za nafsi. Mwisho Mama Mary aliwachukua na kuwakabidhi kila mmoja vyumba vyao.
Na kuna baadhi ya vyumba walionyeshwa na kuambiwa kwamba wasiwahi hata kukanyaga unyayo. Hilo liliwazidisha hofu. Kila mmoja akabaki na mawazo kivyake. Msikilizaji, Salim na Moses walikuwa jijini wakiongoza njia hadi uwanja wa ndege na kuchukua fast jet moja ambayo iliwapeleka kwenye mji mdogo mdogo nchini. Ila watu wengi hupenda kwenda kujivinjari kwa sababu ya mandhari yake. Waliteremka kwenye ndege wakachukua taxi na kuondoka kuelekea wanapopajua wao. Haikuchukua muda walifika kwenye hoteli moja hivi. Kuna bosi mmoja alikuwa amekaa maeneo ya kuogelea na alipowaona aliwapungia mkono akamfuata. Walivua mavazi yao na wao wakavaa kama waogeleaji. Alikuwa na vijana wake wengi wengi tu, wapo makini sana. Msihofu, hawa ni vijana wangu na waelewa. Bosi yule aliongea huku Salim na Moses wakijitahidi kutia tabasamu la kutosha kwa mwanaume yule. Naona siasa imekupendeza mzee. Sasa hata kitambi kimeanza kuja kwa mafanikio. Na sio cha dhiki. Aliongea Salim kwa kejeli. Hujaacha bado kejeli zako kijana. Ni kawaida. Ni kawaida, kuna raha sana kwenye siasa. Hujui tu. Sema wewe hukuwahi kuvutiwa na siasa. Ni utoto wako tu, lakini ipo siku utahitaji. Ah, siwezi mashindano hayo, mimi nimezoea maagizo kutoka kwa mabosi tu. Hata mimi naona mdogo wangu. Salim alimpa agizo Moses amletee kinywaji. Moses alitii na kuendelea. Kisha akampatia, huku bosi mwenyewe aliletewa kinywaji chake. Waligonga cheers na kunywa kwa furaha, huku kila mmoja akimpa mwenzake mipango yake. Baada ya nusu saa, Salim na Moses waliondoka na kuchukua vyumba sehemu hoteli nyingine kabisa tofauti na ile, huku akiongea ya kwao kwa mafumbo. Hakuna mtu ambaye angeweza kuelewa lugha yao hata uwe makini kiasi gani. Asubuhi na mapema waliamka na kwenda kucheza gofu na yule mwanaume ambaye alijiita mwanasiasa. Mwanaume yule alionekana kufurahia sana uwepo wa Salim, huku Moses akiwa amekaa anasoma gazeti. Ila nasikia umeoa. Ya kweli hayo? Umejuaje kama nimeoa? Siku zote taarifa ambayo huwa zinawahi kusambaa kuliko taarifa njema. Si unajua hilo? Hujaweka tahadhari, kuwa makini, maana wakuu wako wakijua utakuwa unatafuta matatizo. Au sio muhimu. Kwanza mwanamke yule nilimuoa tu nikiwa na sababu zangu za msingi. Kwa hiyo hakuna anayeweza kunielewa kwa nini nilimuoa. Na we huna dogo. Sasa mwanamke atakusaidia nini? Hasa katika dunia ya wanawake. Wanawake hawaaminiki ujue. Maana ni wadhaifu sana. Najua, ila muda mwingine udhaifu una faida. Kama udhaifu wa mtu au kuna kitu nakosea mkuu? Hapana. Mchezo uliendelea pamoja na maongezi. Salimu alichukua mpira wa gofu akaurusha hewani kuashiria kwamba amechoka. Walinzi wa mwanasiasa walimind, ila bosi wao akawatuliza. Waliongoza hadi hotelini ambapo kila mmoja alioga na kujiweka sawa, kisha baadaye walikutana mezani kupata breakfast. Siku hiyo bosi yule alitoa bahasha na kumkabidhi Salim, huku akimsisitiza kabisa kwamba asifanye makosa, maana ni muhimu kazi hiyo itendeke. Usijali, nitahakikisha kila kitu kinafuata mstari mkuu, Salim alijibu huku akichukua bahasha, kisha Moses akamfuata. Waliongoza njia hadi airport na safari yao ya kurudi walipotoka ilianza. Boss, wewe ni professional. Yaani anayetuma mwenzake akaage anatangulizwa yeye. Moses aliongea. Salim akamkaba shingo na kuanza kumnyonga. Ila Moses akampapasa mkononi, kuna mshipa aliubahatisha. Salim akatulia kabisa na kutoa mkono wake kwa mshtuko. Samani, ila kumbuka kuwa upepo pia unatumika kusafirisha sauti. Sawa, najua nimekosea, ila jifunze kujizuia. Ipo siku utajikuta unamkaba shemeji namna hiyo. Moses aliongea. Salim akakumbuka alishawahi kumkaba tena kwa nguvu. Kama asingetokea Mama Mere nyuma yake, basi Saula angekufa. Msikilizaji, ni siku nyingine sasa na ilikuwa ni weekend. Saula alimfuata dereva wa Salim ambaye kwa sasa jukumu lake ni kuwaendesha watoto. Alimuomba atoke na wadogo zake kama hatojali. Dereva alimkatalia na kumwambia kwamba hawezi kufanya kwa sababu hilo sio jukumu lake na ikitokea bosi wake akajua itakuwa ni msala mwingine. Wewe si unaona Salim hayupo? Hatukawii kurudi bwana, tafadhali nakuomba. Ni leo tu. Nimechoka kukaa ndani muda wote, tangu nimeingia hapa ni ndani tu jamani. Sijawahi hata kutoka nje wala hata niende saluni. Unaona nywele zangu zilivyochakaa. Lakini madam, sidhani kama ndani kwako kuna kitu ambacho kinakosekana kuziweka vyema nywele zako. Mimi sipendi kuvaa wigi bana, hata siku moja nywele zangu zinajitosheleza.
Ila kingine, nahitaji kwenda kwenye saluni yangu ambayo nimezoea kwenda, sio yoyote. Na kuomba. Sauran alimbembeza dereva, mwisho dereva akakubali japo kishingo upande. Sau alifurahi na kuwahi ndani kwake haraka kwenda kujiandaa huku akimpa Salome agizo waandae watoto. Baada ya maandalizi alienda kuwachukua wadogo zake ambao walifurahia sana safari ya mtoko wakiwa na dada yao, huku Sauran moyoni mwake akiwa na mawazo yake. Salama, Abu, twendeni. Aliongea hivyo na baada ya kuongea walifika, ila hawakuwa peke yao bali Salome na Eliza pia walikuwa nyuma. Ikabidi awaulize kuwa ni wapi wanaelekea. Boss lady, mimi ni mtumishi wako, lazima niwe nyuma yako muda wote. Siwezi kuacha ukaondoka peke yako. Lazima popote pale ulipo niwepo. Alijibu Eliza. Hapana. Sihitaji hiyo huduma kwa leo. Wewe fanya siku nyingine. Vipi kuhusu wewe? Alimhoji Salome. Kwa sababu yao nipo kwa ajili yao. Hawezi kwenda sehemu nyingine tofauti na shule. Mimi nisio nyuma yao. Hapana, sio leo. Mimi leo nahitaji kuwa na ndugu zangu. Basi nyewe wengine mtasubiri turejee. Vipi kama ni lengo lako la kutoroka? Maana nilisikia ufurahi kuwa hapa boss lady. Lazima tuwe makini. Sikujua kwa nyuma aliongea. Sina maana hiyo, ili hali hapa ni kwangu. Natoka tu na nahitaji kufurahi na ndugu zangu. Afu unasemaje kuwa dada yetu anataka kutoroka wakati dada yetu na shemeji wanapendana? Hebu acha uongo. Salama aliongea akiwa amemkunjia mdomo sikujua. Wakiwa wapo kwenye majibizano alifika Mike. Boss lady, huko nje dereva anasubiri, anasema mwai. Sawa, tunakuja. Ukiondoka usiache kurudi, maana usiporudi kwa sheria za nyumba hii kuna watu watapoteza pumzi zao. Basi kuwa makini, maana inaonekana mume wako ni jambazi sugu. Sikujua aliongea neno hilo na kumfanya Saula mwashindwe kuendelea kutembea huku mikono iliyowashika wadogo zake ikitoka jasho jembamba, akikumbuka namna Salim alivyochinja mtu kama anakata muogo. Mbona umepata hofu? Mimi nilikuwa nasema tu. Sikujua alizidi kuchochea, ikabidi Saula mwageuke haraka kumwangalia. Hapana, sijapata hofu kwa sababu namwamini mume wangu ni mtu safi. Na hayo maneno yako ya kuchombeza kuwa nayo makini, maana yatakufikisha pabaya. Aliondoka na wadogo zake huku akiwaachia hofu Salome na Eliza, maana kusikia bosi wao ni kama jambazi walishtuka sana. Na isitoshe sheria walizopewa ziliwatisha. Basi Saula alifika kwenye gari na safari ikaanza, ila moyoni alikuwa na lengo la kuondoka hapo na asirudi tena. Ndipo akakumbuka chumbani kwake kulikuwa na pesa nyingi sana kwenye drawer na alichukua kiasi cha milioni 8. Zilikuwa zipo kwenye mkoba wake akiamini kwamba hizo zitamfanya apige hatua kwa kiasi kikubwa sana, huku akiwalea wadogo zake taratibu. Gari lilisogea sana na kuanza kuliacha pori, watoto wakiwa hawajui lolote lile kuwa dada yao ana lengo gani. Kwa mbali waliona mji unavong'aa, ila mbele kidogo kuna gari lilisimama mbele yao. Ilimfanya dereva ashtuke hadi aanze kutetemeka bila hata kuambiwa alienda kupaki gari pembeni. Dereva, kuna nini? Mbona ghafla umepaki gari? Au kuna jambo tofauti? Saula mwalioji, na kabla dereva hajajibu alishuka kwenye gari na Saula pia akashuka. Kwani kuna nini? Au gari ina tatizo? Saula alizidi kuhoji. Hapana boss lady, ni bila kujibu gari iliyosimama mbele yao mlango ulifunguliwa akateremka Moses. Saula mwoga ulimjaa maana alifahamu fika kabisa kwamba alipo Moses basi Salim yupo nyuma yake. Hakukosea kwa maana hata Salim pia alishuka akiwa na miwani yake usoni. Alitembea hatua chache mdogo mdogo mpaka walipo Sau na dereva wake. Salim alimwangalia dereva haraka sana na dereva alipiga magoti kuomba samahani. Samahani? Yaani kwa kosa lako unajiona kabisa unafaa kuomba samahani, kweli? Salim aliuliza kwa kejeli na akataka hata amlambe kofi ila akagundua kwamba watoto wanamwangalia dirishani. Alitulia na kumuinua kisha akampangusa vumbi huku akimsogelea sikioni na kumwambia, haraka sana geuza gari, turudi nyumbani. Nachoenda kukufanya nadhani unakijua. Dereva alipata uoga na kurudi kwenye gari. Salim aliwasogelea watoto na kuwapa hai huku akiwachangamkia na wao pia wakamjibu. Watoto wazuri. Leo inabidi tuende nyumbani maana nimefika, afu mtatoka siku nyingine. Sawa vipenzi? Sawa shemeji yetu super. Basi alimalizana nao akamsogelea Sauram. Sauram akiwa na uoga, Salim alimkumbatia na kumwambia kiupole, "Nikumisi sana. Sema basi tu. We badala ya kunimisi mke wangu unaweza kutoroka na kunikimbia kweli?" Hamna, sio kweli. Mimi nilikuwa natoka tunaenda kufurahi na watoto. Basi.
Sawa alijibu kwa uoga zaidi, ila Salim hakutaka hoja, alimshika mkono na kwenda kuingia naye kwenye gari yake. Moses alijiongeza akateremka na kwenda kwenye gari nyingine, maana hata dereva asingeweza kuendesha kwa sababu ya mhaho. Salim, mbona sielewi? Mbona sikuelewi? Wewe ni mtu aina gani? Yaani kila mtu anakuogopa wewe. Kwa nini lakini? Wewe ni binadamu wa kawaida, ila unafanya watu waishi kwa hofu. Ni kweli nilikuwa natoroka. Nahitaji kabisa kuondoka chini yako. Nataka ukae mbali na wewe. Nahitaji amani yangu na ndogo zangu. Sawa. Kwa sasa nipo barabarani, nahitaji kufika nyumbani bila kusababisha madhara yoyote. Kwa hiyo funga mdomo wako na utulizane, si unanielewa? Situlizane, situlizane kabisa mpaka nipate mwafaka. Mimi ushanichosha Salim, siwezi kuishi na wewe mimi. Kwanza mimi sio mke wako, sijaolewa. Ilikuwa ni kazi tu. Sauram aliongea. Nimesema kaa kimya. Sauti ya Salim kubwa ilimshtua sana Sawi, ikabidi tu anyamaze kimya. Ni masaa kadhaa walifika nyumbani. Salim aliteremka kwenye gari na kumpa Moses ishara awaondoe watoto. Moses alifanya hivyo. Salim alichukua mjeredi na kumcharaza nao dereva, na mjeredi haunaga utani bwana. Ulimchana dereva wa watu mgongoni, mijeredi mitatu ilimtosha sana dereva kushuka chini na kulegea kabisa. Bado Salim alikuwa hajatosheka. Akiwa anajiandaa kumwongeza nyingine, Sauram alienda kumkinga. Kila mtu alikuwa anashuhudia hicho kipondo kinachoendelea. Na wewe pisha hapa. Salim aliongea. Kama unasema nipige mimi, hana makosa huyu. Mwenye makosa ni mimi. Sauram aliongea na Salim hakutaka kuremba. Alimtandika mjeledi mmoja ambao ulimfanya Sauram aione dunia inazunguka. Kwani ulidhani nakuacha? Ila hii sio adhabu yako. Mtweni hapa. Aliwaambia walinzi, na wakati huo Salome na Eliza walikuwa na uoga sana kwa sababu walikuwa wanasubiri zamu yao ifike. Sauram hakuamini kama atapigwa, ila hakuna ambacho kilibadilika. Baada ya nusu saa dereva alikuwa hoi kwenye chumba kimoja kidogo, huku Sauram akiwa chumbani kwake kitandani amelazwa kifudifudi anapakwa dawa na Eliza. Asa unalia nini? Mshukuru Mungu mmesamehewa. Sauram alimwambia Eliza. Kama usingemwambia kuadhibu kwa ajili yetu na sisi tungekuwa kwenye hali hii. Eliza aliongea huku machozi yakimshuka. Mimi maisha yangu najua mwenyewe. Kwa hiyo maumivu nilionao mgongoni ni madogo kuliko hata yaliyopo moyoni mwangu. Hata usiwaze, mijeledi haina sababu ya kukutia hofu. Nimeshazoea. Sauram alijibu na kumfanya Eliza awaze sana. Basi anti pamoja na Sikujua walikuwa wakijipongeza kwa kilichotokea, huku akiona kabisa kwamba Sauram mwisho wake umekaribia. Wakiwa jikoni wanamaliza kupika, anti aliandaa chakula na kuweka kwenye sahani. Kisha akamwambia Sikujua ampelekee Salim chumbani. Ila anti, si tumezuiliwa? Huoni kama unaendelea matatizo? Wewe nenda bana, acha uoga. Sikujua alibeba chakula vyema na kuanza kutembea taratibu kuelekea chumbani kwa Salim. Alipofika aliona mlango umeegeshwa, akasukuma makusudi na kuingia huku akijisemesha. Ah, jamani, kumbe haujafungwa. Nilitaka kubisha hodi. Wakati huo Salim alikuwa ametoka kuoga na yupo anavaa. Aligeuka kwa hasira kumwangalia Sikujua hadi aliogopa. Nani amekupa ruhusa kuingia chumbani kwangu mwanamke? Salim aliongea kwa sauti ya ngurumo kama simba. Alimtisha sana Sikujua na hadi vyombo vikadondoka. Salim alikasirika sana na kuanza kumfuata Sikujua, na uoga aliokuwa nao ilimbidi akimbie kutoka nje. Salim alifungua mlango haraka na kuita kwa nguvu. Sauram! Chumba cha Salim na Sauram ni vyumba ambavyo vipo mbalimbali, ila vimeangaliana. Kwa kuwa mlango wake ulikuwa wazi, Sauram alisikia akiitwa kwa hasira. Kuna nini tena? Asije akakuumiza jamani, mimi naogopa. Eliza aliongea. Usijali, nitakuwa sawa. Sauram alijinua taratibu na maumivu akashushia kijora mwilini mwake, ndo nguo ambayo ingemstiri kwa muda huo, maana alijaa vidonda mgongoni. Basi alitembea kwa tabu kuelekea chumbani kwa Salim huku akiwa anawaza kinachoenda kutokea huko. Wewe, mbona una mhaho hivyo? Anti, wewe acha tu, yule sio mtu, yule ni mnyama. Binadamu gani ana ngurumo hivyo? Sikujua alimwambia anti yake. Hebu acha upumbavu bwana, hicho ndo nilikitaka. Asa wewe kaa kwa kutulia uone kinachoenda kumpata huyo binti mshamba. Anajikuta nani? Anajikuta nani kwani? Hadi analeta dharau kwako mwanangu. Sauram akiwa haelewi kitu alifika mlangoni kwa Salim na kugonga. Salim akafungua. Sauram aliingia huku akimwangalia Salim vyema ambaye alikuwa na hasira kama kameza jini. Kwani nimefanya kosa gani? Sauram alihoji. Salim hakumjibu zaidi ya kumsontea kidole chini na kumuonesha chakula kilichomwagwa.
Sauram akajua labda anatakiwa azoe, taratibu akainama chini. Kwa maumivu aliyokuwa nayo kuinama ilikuwa ni tabu, akakaa ili aanze kuzoa. Kula hicho chakula. Salim aliongea na kumfanya Sauram amshangae sana. Yaani chakula sio tu kwamba kimemwagika, ila hata sahani ambazo zilipasuka zipo hapo na zimejichanganya na chakula chenyewe. Sasa anakulaje? Basi Sauram alijikuta akijiwa na kumbukumbu mbaya za nyuma katika maisha yake. Alianza kukumbuka akiwa na miaka 14 wazazi wake walifariki kwa ajali. Siku hiyo yeye alikuwa nyumbani akisubiri, maana hiyo ndo siku ambayo mama yake aliruhusiwa hospitali baada ya kujifungua mapacha. Sauram alikuwa akisubiri taarifa njema. Alishangaa sana kuletewa taarifa ambazo hakuzitarajia, huku akikabidhiwa mapacha wachanga. Miezi kadhaa ilikatika, alikuwa akiishi na baba mdogo wake pamoja na mke wake ambao walijitolea kuwalea baada ya wazazi wao kupoteza maisha na kuachia mali nyingi sana. Ila maisha hayakuwa marahisi kwao kwa sababu wale ndugu walikuwa na shida zaidi na mali na sio watoto. Siku moja waliotelekeza mtaani huku mapacha wale wakiwa ndo kwanza wana miezi 7 na Sauram ndo kama dada. Yaani ndani ya wiki moja Sauram alijikuta akipoteza nuru na mwelekeo na wadogo zake. Wadogo zake waliumwa kiasi kwamba hadi kidogo wapoteze maisha. Kama bahati tu, kituo kimoja cha kulelea watoto yatima walifika baada ya kupatiwa taarifa juu ya watoto hao. Basi waliwachukua na kuanza kuwalea. Ila maisha ya kuonewa kwake yalikuwa ni kawaida sana kwa muda wa miaka 5 kwa sababu walikuwa hawafuatiliwi na mara nyingi alikuwa akipigwa tu kwa sababu ya wadogo zake. Nimesema kula. Unalialia tu, unalia nini? Salim aliongea na kuchukua simu yake akakaa pembeni huku akimwangalia Sauram kwa jicho la chini kama atakula. Sauram hakutaka kuuliza maswali, alichukua chakula kutoka chini na kuanza kula huku akilia hadi sauti ilitoka kwa uchungu. Salim aliinuka alipokaa na kumsogelea, kisha akamshika mkono na kumwambia aache. Kwa ulichokula tayari nimeridhika, inatosha. Sauram alikasirika sana na kumuona kama mchawi. Alishika chakula kingi na kupakia mdomoni, akijua kwamba anamkomoa Salim. Ila Salim hakushangaa kwa sababu watu aina yake kukutana nao ni wengi. Mwisho alimshika mkono wa kulia Sauram na Sauram alijaa na hasira sana. Hasira ikamfanya ashike kipande cha sahani na kumchana nacho Salim mkononi. Salim alishangaa sana. Ndiyo, wasi Mungu. Wasi ni Mungu mtu. Unaweza kuwa moja ya maisha ya mtu. Kama umesema nile, kwa nini unizuie? Si niache nile tu. Sauram aliongea huku hasira zikiwa zimemjaa, machozi ndio usiseme. Yalikuwa yanamshuka hadi kumchafua. Kwa hiyo ukinichana hiki kijeraha kidogo tu nadhani kwamba nitaacha kukuzuia. Salim aliongea na kucheka na kuanza kumuinua Sauram huku akiwa mbishi. Usijifanye una moyo, wewe ni mnyama. Hata mnyama ana moyo, ndio maana anaishi. Salim alijibu na kumuinua kwa lazima kisha akamkumbatia Sauram. Sauram alikuwa na hasira sana, yani hakutaka kukumbatiwa. Akawa anafanya vurugu. Salim akakumbuka kuwa ana vidonda mgongoni, akamkumbatia kwa nguvu, hiyo ikamtuliza Sauram kwa maumivu na makelele. Kwani nilikukosea kikubwa nini Salim hadi unifanye hivi? Nimekwambia sitaki kuishi kama mkeo mimi, ila unaning'ang'ania ili hali hata unipendi. Utasemaje sikupendi? Mimi ndio naijua kama nakupenda ama sikupendi. Ni mtu mwenye mambo mengi sana mimi, ila haimaanishi sikupendi. Kwa hiyo tulia tu. Kama ungekuwa unanipenda usingekuwa unanifanyia hivi. Huyajui maisha yangu wewe. Ila nakuhakikishia kabisa kwamba ipo siku nitafanikiwa kutoroka hapa na hutoniona tena. Salim hakumwachia, kwanza akamshika mikono na kumkalisha kitandani kwake. Sauram basi alikuwa na hasira sana, alijikuta akilia hadi machozi kutiririka, akiwa haelewi kabisa Salim ana maana gani kwake. Kama angekuwa na upendo kama mwanaume basi hata angekuwa akimhitaji japo kimwili, ila hamna kabisa, wala hajawahi kupata msisimko. Toa nguo yako, alimwambia Sauram huku akifungua kabati lake dogo na kutoa kiboksi kidogo cha dawa. Nitoe nguo yangu alafu lale. Una maana gani? Yaani nitoe nguo yangu alafu nilale? Siwezi. Salim alimsogelea na kumshika nguo, ila Sauram alimzuia Salim, akaona itakuwa changamoto kwanza kubishana naye. Alimshika shingoni kwenye mshipa wa fahamu, Sauram akazimia. Kisha alianza kumpaka dawa mdogo mdogo akiwa hatamani kumkagua. Alijitahidi kuweka umakini sehemu moja, ile ilikuwa ni ngumu kwake, maana hisia alizokuwa akizipata zilianza kumuendesha. Hiyo ilimfanya ainuke na kuondoka bila kumaliza kumpa tiba. Alitoka nje na kufunga mlango akaelekea sebleni.
Huku alikutana na Salome na Eliza wanasukumana sukumana, kila mtu akitamani aongee jambo, ila wanaogopa kwa sababu waliambiwa kwamba ni onyo na marufuku mtu kumuuliza bosi kitu. Mna shida gani? Salim alioji, na baada ya kuwahoji kwa uoga walipiga magoti chini, wakaanza kumuomba huku akilia kwa masikitiko. Hapana bosi, tusamee. Tumekosea sana. Naomba tusamee bosi. Hatutakiwi kuuliza jambo. Kwani nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani niwasamee? Hapana bosi, isipokuwa tulihitaji kufahamu jambo, ila tusamee bosi. Usituadhibu. Salome aliongea. Kitakachonifanya niwaadhibu ni pale ambapo mtashindwa kuongea na mnifanye niongee mara mbili mbili. Bosi, tulihitaji kujua bosi Edi ana hali gani, maana wadogo zake wanamuulizia, ila bosi, tunaomba msamaha wako wa dhati. Ila mimi kama mfanyakazi wake lazima nijue bosi wangu ana hali gani au yuko wapi, maana hakuwa vizuri. Eliza aliongea huku akijingatangata na kigugumizi juu. Aha, okay. Nimeelewa. Kwanza wako wapi hao watoto? Na kingine bosi wenu kalala chumbani kwangu, amepitiwa na usingizi, hivyo msihofu. Sawa bosi. Mmekula? Aliwahoji na wakapigwa na butwaa, wakabaki wameangaliana bila kutoa majibu. Niulize mara ya pili? Hapana bosi, tusamee. Hapana, tulikuwa hatujala kwa sababu hatujapata mrejesho kama wewe umekula. Salome alijibu. Wewe ndo nani? Alimhoji Eliza. Mimi naitwa Eliza. Sawa, najua ndo Eliza. Kawaambia vijana wote wakae mstarini na mazungumzo nao. Afu wewe kawaandae watoto pamoja na wewe mwenyewe ujiandae. Nikimalizana na vijana tunatoka. Sawa bosi, nimekuelewa. Salome alijibu kwa bashasha na uoga kidogo, huku Eliza akishtuka na kuondoka taratibu. Baada ya muda Eliza alirejea akitoa taarifa kuwa kawaambia tayari na tayari wamekaa mstarini. Sawa, na wewe nenda kajiandae haraka na usisahau kumtaarifu yule mwenzenu mwingine. Ni nani vile? Sikujua. Huyo huyo. Tena mharakishe. Salim alitoka hadi nje na kuwakuta vijana wake wakimtoa Moses na dereva wamekaa mstarini. Akaanza kuwaita mmoja baada ya mwingine huku akiwakabidhi bahasha zenye cheki za pesa pamoja na mikataba. Waliokabidhiwa hivyo vitu walikuwa ni wengi kuliko waliobaki. Walibaki vijana kama watano hivi akiwemo na Mike. Nikiwapatia bahasha hizi mnakuwa mnaelewa ni kipi ambacho namaanisha, si mnafahamu? Bosi, kwani umeamua kufanya hivi au kwa sababu muda wetu umeisha? Kijana mmoja alioji huku akisikitika sana. Asa mnahuzunika nini? Wakati mlikuja wengi na mnaondoka mkiwa pungufu. Na kingine mshukuru Mungu mnaondoka mkiwa hai kwa sababu mimi ni bosi katili sana. Hapana bosi. Wewe ni mtu mzuri kama mtu tu akikutambua. Hata hivyo waliopungua ni kwa sababu zao tu walizostahili bosi. Aliongea mwingine tena. Bosi, asante sana. Kwa kuishi na wewe tumejua nini maana halisi ya maisha. Tunashukuru sana. Hasa mimi ambaye nilikuwa nimekata tamaa ya maisha na kuamini katika mihadarati zaidi kuliko maisha. Siwezi kusahau na kuahidi na kuomba kwamba ikitokea umepata tatizo ukanihitaji, nipo kwa ajili yako bosi. Kwa moyo wangu wote na kuomba. Kila aliyekuwa pale kama kijana wake alimuomba ombi hilo hilo huku akiwa na furaha pamoja na masikitiko makubwa juu ya kuondoka na kuacha wenzao. Sio tu kuacha wenzao, hata wao pia walikuwa na mpasuko maana walitengana. Waliingia kila mmoja kwenye chumba chake na kuchukua vifaa vyake kisha akaweka vitu ambavyo walikuwa wamepewa kwenye mabegi yao. Walirudi kuaga wenzao kisha wakaondoka huku wakiwa hawaamini kama wanalivuka geti na kuondoka moja kwa moja. Walifika getini, geti lilifunguka ili watoke na gari iliyokuwa imewabeba ilipita, ila majonzi waliokuwa nayo hayakupimika. Waliondoka kabisa na kuacha wenzao ndani wakiumia, na haikuwa kwao tu, maana hata Salim alikuwa akiumia. Rudini kazini. Na nyinyi mnatakiwa kupata funzo kupitia wao. Salim alitoa maagizo na kuingia ndani. Alipofika sebuleni aliwasha TV na kukutana na taarifa ambazo yeye alizitarajia, ila ni taarifa za kushtusha sana watu. Ni mwanasiasa mmoja aliyejulikana kwa jina la James Magwada. Ni mwanasiasa mkubwa na alikuwa amekalia kiti cha uwaziri wa mambo ya ndani. Taarifa iliripoti kuwa amefariki akiwa mapumzikoni na sababu ya kifo chake inatambulika kwamba alifariki tu kwa stroke ambayo ilimpata ghafla. Na mwili wake bado ulikuwa upo chini ya uchunguzi, maana stroke hiyo bado haikutambulika imetokana na nini kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Kwani hawawezi kumzika kwanza bila kumpotezesha muda? Acha kwanza nikaenjoy. Alijisemea Salim na kuingia chumbani kwa Moses, huku alimkuta Moses akiwa busy na kompyuta zake. Bosi, vipi? Au tayari umepokea taarifa njema? Sana.
Yaani habari njema kabisa. Kazi yetu imefanikiwa kiasi fulani hivi. Sasa tunafuata plan B. Natambua, ila madogo wanaonekana wamechoka sana. Vipi kuhusu Steve? Nimweke kwenye orodha? Salim alimkumbuka Steve, alimwambia, hapana bosi. Wewe ni mtu mzuri sana kama mtu akikutambua. Hata hivyo waliopungua ni kwa sababu zao tu walizostahili bosi. Kabisa, anastahili. Ila ni kijana mdogo sana, japo yupo vizuri atatufaa. Na imani naye, ila umri wake ulinitia shaka, ndio maana ikabidi nikuulize kwanza kwa uthibitisho. Salim hakuwa na mengi ya kuongea naye, ila alimuaga na kumwambia kuwa yeye anatoka na baadhi ya walinzi pamoja na wafanyakazi wake wa kike na watoto. Hivyo majukumu mengine yanamhusu yeye. Salim alielekea chumbani kwake akamkuta Sauram bado kazimia, akiwa hana nguo. Taratibu alisogea hadi kitandani kwa tahadhari na kumgeuza akalala chali. Kitendo cha kumuona akiwa ndani ya taiti bila nguo nyingine kilimtia Salim kigugumizi. Haraka alichukua kijora na kuanza kumvisha kwa utulivu, na alipofika eneo la hivyo alijikuta kamgusa bahati mbaya. Alishtuka ila ilimlazimu avunge, japo alibaki akimeza mate mfululizo. Kisha akamnyanyua na kumpeleka chumbani kwake. Wakati huo tayari kajiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kutoka. Majira ya saa 11 jioni, Sauram akiwa chumbani kwake alishtuka mdogo mdogo na kujinyoosha bila taabu. Akajikuta anashangaa imekuwaje asikii maumivu tena, na imekuwaje akawa chumbani kwake wakati mara ya mwisho alikuwa chumbani kwa Salim. Ilibidi ainuke atoke nje. Kufika nje alikutana na ugeni usiotarajiwa. Watu walikuwa ni wengi sana, wamekuja na jeep zao za kutosha, huku wameshikilia mabunduki makubwa makubwa ya kuindia wanyama pori. Sauram alishtuka sana, maana hakuwahi kuona kitu kama hicho hapo awali. Mike alipomuona haraka alikimbia upande wake na kumwambia kwa tahadhari, "Madam, tafadhali rudi ndani." Kwani kuna nini? Eh? Mike, kuna nini? Aha, sasa vijana, mleteni huyo mwanamke, maana inasemekana siku Salim anamuua James alikuwa na huyo mwanamke pembeni yake. Yawezekana ndo huyu. Hapo Sauram alishtuka na kujiona sasa anaenda kufa. Kumuua James? Kwani James ndo nani? Na wadogo zangu wako wapi? Madam, huu sio muda wa kuulizana maswali, ni muda wa kujikomboa na maisha yako. Maisha yangu? Maisha yangu ni wadogo zangu. Unasemaje ni muda wa kujikomboa ili hali sijui walipo? Nijibu kwanza, wadogo zangu wako wapi? Sauram alioji kwa hasira kiasi kwamba ikawatia hofu hata wale ambao walikuja kufanya fujo pale. Wewe mwanamke, mbona una kelele sana? Vijana, mleteni. Kuna mtu anatakiwa kumtambua huyu binti. Kiongozi wa msafara aliagiza Sauram apelekwe. Ilikuwa ni vurugu, hakuna aliyetaka Sauram achukuliwe. Ngumi na vipigo vilianza kutembea huku wavamizi wakimtaka Sauram, ila walinzi wa Salim walikuwa hawapo tayari kumtoa. Sauram akawa haelewi shida ni nini. Wavamizi walipoona kwa ngumi na vipigo walinzi wa Salim wapo vizuri zaidi, haraka walianza kushambulia kwa risasi, huku Mike akiwa anajaribu kutafuta namna ya kumficha Sauram. Sauram alikuwa haelewi kabisa, alibaki kwenye butwaa hajui afanye nini, maana mambo hayo kwake yalikuwa ni mageni. Mungu wangu, nini kinaendelea hiki? Kwani ndugu zangu wako wapi? Alimtoroka Mike na kukimbilia ndani. Hilo lilikuwa ni kosa, maana alisababisha wavamizi wengi waishie ndani. Ugomvi ukawa ni mkubwa. Vijana wa Salim walijitahidi kuwashambulia wavamizi, japo wao walikuwa ni watano tu. Moses akiwa chumbani kwake alihisi kama ghasia zimezidi. Ikabidi afungue mlango atoke. Kitendo cha kufungua mlango alikosokoswa na risasi. Sema bahati iliyokuwa ikiwajia wao ni kwamba wenzao walikuwa na bunduki za kisasa za fasta fasta, ila wavamizi bunduki zao ni za mawindo au magobore, mpaka akashuti ni hadi atumie akili kulenga. Risasi zilikuwa zikimiminika ovyo na kumfanya Sauram azidi kukimbia ovyo ovyo hadi akakosa mwelekeo. Nyumba ilitapakaa maiti na damu kumwagika. Sauram akiwa haelewi wapi aelekee kuyanusuru maisha yake, huku akijiuliza na wadogo zake wako wapi. Aliona chumba kimoja ambacho hajawahi kuingia hata siku moja. Alijaribu kufungua mlango ikashindikana. Kuna jambazi mmoja akamuona, akawa anamfuata ili amnase. Mike akabahatika kufika mapema na kumuua yule jambazi. Sauram akapiga kelele na kusababisha kikosi kiongezeke. Madam, una shida gani jamani? Japo utuonee huruma sisi, tumebaki wachache. Mike alimwambia. Moses akiwa chumbani kwake alichomoka na vyuma vya maana, akatoka na mia kwa maadui waliokuwa wakijilengesha karibu yake walikichezea. Maiti zao ndo zilibaki kuonekana. Mike alijitahidi kumlinda Sauram aliyekuwa akakomana mlango, akitafuta kwa kujificha.
Risasi moja ilichomoka kutoka kwa jambazi ikilenga miguu ya Sauram. Akatokea kijana mmoja wanamuita Maneno, akamvuta Sauram. Risasi ikawa imetoboa mlango na kusikia sauti ya mtu ikilia kutoka kwenye chumba kile. Kila mmoja alishtuka sana. Moses alifanikiwa kuangusha wengi ila bado hakuelewa fujo hizo zimeanzaje. Alijitahidi kumtafuta askari wao mmoja akambahatisha. We Dunda, imekuwaje? Kwani majamaa wanataka nini? Bosi, inasemekana bosi mkubwa alimuua mtoto wa Kipanga. Sasa wanahitaji kulipa kisasi. Tumwambia bosi hayupo, wakasema kwamba watamsubiri hadi atakaporejea. Ila walipomwona tu madam, wakataka wamchukue waondoke naye ili tuwe rahisi kwa bosi kwenda kwao. Dunda alimjibu Moses huku kakazana kushambulia. Kwa bahati mbaya akawa kaishiwa risasi kwenye bunduki yake. Zimeisha, alimwambia Moses. Moses akampatia kiasi huku akiendelea kushambulia. Wakati huo kwa Mike, Maneno pamoja na Sauram risasi ziliwaishia. Hao wawili wakabaki kukimbia tu wakitafuta pa kujificha. Mungu wangu, na wengine watakuwa wameishiwa risasi. Madam watakuwa kwenye shida sana. Moses aliongea na kuinuka haraka anze harakati za kumtafuta Sauram alipo. Sauram alikuwa kwenye mikono salama ya vijana wawili, Maneno na Mike. Shida ikaja, hawana risasi tena, inabidi wabaki kukwepa bila mashambulizi. Moses akafanikiwa kuwaona, ila alipoangalia aliona wavamizi ni wengi zaidi kuliko askari wao, japo askari wamejitahidi. Ila akaona wakicheza hapa sasa watapoteza askari wao, na kwao kila askari mmoja ana thamani kubwa sana, na hakuwa tayari kupoteza hata mmoja. Haraka aliingia kwenye chumba kimoja, ni chumba cha mawasiliano. Akaseti mitambo na kuchukua kipaza sauti, akaongea kwa sauti kubwa ili kila mmoja asikie. Nimesema acheni mashambulizi. Tumekubaliana na ombi lenu. Watu wote baada ya kusikia hiyo sauti walikaa kimya kuendelea kusikiliza. Mafinga, ushapoteza vijana wako wengi sana kwa kuhitaji mwanamke mmoja tu. Huoni kama utapoteza thamani? Mimi sina vijana wengi, nina vijana watano tu na mwanamke mnayemtaka. Sasa kwa nini tusifanye makubaliano? Mafinga ni kijana wa Mr. Kipanga aliyefiwa na kijana wake James, na ndo katuma waje wamuue Salim. Aliwazuia vijana wake na kuwaambia wajikusanye sehemu moja kule nje uwanjani. Wote walirejea pamoja na Sauram, ila kwa upande wa Mafinga vijana wake walipungua kwa kiasi kikubwa sana. Umeona sasa? Vijana wako wengi wamelala, ili hali mimi vijana wangu wote ni wazima na hakuna hata mmoja ambaye ni majeruhi. Moses aliongea baada ya kutoka nje. Boss, una maana gani tukubaliane nao? Hiyo inamaanisha kwamba watamchukua boss lady na boss hatatusamehe. Maneno aliongea. Hapana Maneno. Hii ni njia nyepesi sana ya kutuliza vita. Wao shida yao sio boss lady, shida yao ni boss Salim. Kwa hiyo wanamhitaji boss lady kama chambo tu ya kumfanya boss Salim aende, kwa hiyo wamchukue tu. Nini? Wanichukue? Unipeke wapi? Ili nikafanye nini? Yaani unataka nikafe? Hapana, mimi siendi. Siendi mahali. Niambie kwanza wadogo zangu wako wapi? Wako wapi wadogo zangu? Mbona msemi? Madam, wadogo zako boss kawatoa out, wanakula bata huko. Ile itabidi uende ili kusaidia wengine, kubali kwenda. Najua kabisa kwamba boss Salim atakuja. Kuwa na imani naye. Niamini mimi. Moses alitumia kila njia kumfanya Sauram akubali kwenda kwa wale watu, akiwa na uhakika kabisa kwamba Salim ataenda tu. Sauram alikuwa akiogopa, ila ikabidi aende ili awakomboe wengine, na ikawa hivyo. Mungu wangu, vipi kama nikifa huko mimi na kuuliwa? Wadogo zangu wataishije bila mimi? Haya ndio madhara na malipo ambayo nayapata kutokana na ndoa nilizokuwa nafunga kwa kuwalaghai watu. Zamu yangu imefika. Msikilizaji, huyu boss lady hatima yake ni ipi? Mbona kama kayakanyaga? Tunaweka kwamba Salim ataenda kumuokoa. Sina uhakika sana zaidi ya kusema kwamba usiache kufuatilia sehemu ya 4 ambayo utaipata hapa hapa Simulizi Mix, na huu ni mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri ya Ndoa ya Mafia. Tukutane katika sehemu ya 4, mpendwa msikilizaji. Nikukumbushe tu kwamba mwandishi wa simulizi hii anaitwa Sumaya Mwendo na hii ni Simulizi Mix.